Kwanza kwa majina ni Dennis Wanjala. Kusema hivi, nilimuona broker akisema ati Adani ati ilifanyiwa vibaya kutupiliwa mbali. Wananchi mnafaa kujichunga sana na huyu mzee. Kutoka kitambo amekuwa akichezea Wakenya, na niliwaambia huyu broker alikuwa kwa serikali ya Mwai Kibaki, akakuja serikali ya Uhuru Kenyatta, akakuja serikali saa hii amepewa bofulo mzima, ameweka kwa mdomo, haezi ongea hata watu wake wakiuawa. Mimi nataka kusema hivi, Raila Odinga ako na yani amesikia mbaya sababu kuna shares yake yenye alikuwa ameambiwa na Adani anapewa, sasa ikatupiliwa mbali, share yake hakupata. Unajua tunasemanga Uhuru Kenyatta alikuwa mwizi, si tunasemanga hivyo? Na ni yeye ndiye alianza kusema Uhuru Kenyatta ni mwizi. Akakuja akatuambia tuvae sufuria tuandamane kwa barabara ati maisha ni ngumu. Kumbe mzee alikuwa anatafuta bofulo vile atakula, na nyinyi mkampea bofulo, saa hii anakula. Na sasa alikuwa anasema William Ruto ni mwizi. Sasa ukitembea na mwizi polisi wakupate, mimi nauliza, si watasema hata wewe ni mwizi? Sasa huyu mzee ni nauliza, sasa anafanya kazi na mwizi, yeye ni? Asanteni, mmejibu swali yenye nilikuwa nataka. Mimi nataka tuungane. Kenya hii iko na shida, na shida iko ya watu wangapi? Wawili. Kindiki ni ghost worker, mtu asikudanganye, huyo hana kazi. Kazi yenye hii nchi inaendeshwa na broad based government, na wale watu wanaua watu ni broad based government. Ni watu wagani wanaongoza hizi broad based government? Deputy President nani? Ni Raila Odinga.
Haya, order. Kuna point of order hapo.
I thank you so much. Mr. Speaker, this member on the floor is like cheating the house. Anasema kwamba Raila anafanya kazi na mwizi. Anielezee Raila anafanya kazi na huyo mwizi. Anafanya kazi gani? Number two, uniambie ubaya wa Adani ni nini?
Asante, umekuja mzuri. Wacha sasa niwaambie, huyu ameuliza jana Raila alichea cabinet ama hakuchea? Sa alichea, sa alikuwa na broker mwenzake wakiongelesha maminista. Sasa wewe usikuje kunipanga, ninajua ile kitu naongea. Kwanza Raila alikuwa amewekewa red carpet kama deputy president.
Order usiku.
Mimi nataka kusema hivi wananchi, shida ambaye inatukula ni ya watu wawili na lazima tuwafukuze. Kama Kenya hii inataka kupona, lazima William Ruto, Raila Odinga waende nyumbani. Mimi siwafichi hapa na sijakuja kuwapembeleza, nimekuja kuwaambia ukweli. Sababu my friend, saa hii wamepitisha, walisoma budget. Hii budget yenye wamepitisha kwa ofisi ile iko hapa hii imetengewa 500 million. Wewe unakuja hapa kuniambia eti hana kazi, hana kazi na ushuru yako inatumika.
Haya, order. Kuna swali? Haya, sema haraka haraka.
Asante sana Bwana Spika, nataka niulize mwenzangu swali mzuri kabisa. Umesema ya kwamba broad-based government ndio inaua watu. Ni askari ndio iliua mtu ama ni Ruto na Raila ndio wameua? Jibu hiyo swali.
Asante wananchi, tulia.
Order.
Swali tena
Swali ameulizwa huyu.
Mr. Speaker,
Order, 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 we. Order.
wanyamazishe kwanza.
Tulia. We. Order. Tulia we. Tulia kwanza, tulia kwanza. Wewe. Wewe nani? Tulia hapo. Umejaa swali hujauliza swali. Swali ameulizwa huyu. I don't know why kwa nini unapiga kelele. So order, wacha huyu ajibu vitu zake ndio atoke hapa kwa miguu. Unajua kupiga kelele ataendelea kuongea hapa mpaka kesho. Na ukipiga kelele nimekuona ukipiga kelele sitakupea namba hapa. Haya, so ngoja chukua ya mwisho alafu uongee sasa umalize.
Asante Mr. Speaker kwa kunipea hii nafasi ya kuuliza swali. Nimesikia memba akisema ya kwamba ukitembea na mwizi we ni mwizi, of which hiyo ni ukweli, na nauliza huyu memba kwa sababu mara ya kwanza before aanze kuongea amesema yeye ni Mbukusu. So mimi nataka kuuliza Wakenya, kama ukitembea na mwizi we ni mwizi, na kulingana na mwenye amezaa mwizi na mwenye anatembea na mwizi, nani mwizi sana? Kwa sababu Ruto anasema kura yenye alipita nayo ni ya Wabukusu. Kwa hivyo Wabukusu ndio wamezaa mwizi.
Haya, endelea. Order, order, hey.
Hiyo sio swali, hiyo sio swali.
Order. Order.
Mr. Speaker, nimeulizwa mzuri. Ati ameuliza swali gani?
Order we.
Huyo jamaa umeuliza? Nataka kukujibu mzuri. Umeuliza nani mwizi? Ama umeuliza acha kuja anikumbushe hiyo swali.
Umesema ya kwamba umesema broad based government ndio inaua watu.
Watu. Ehe.
Nimekuuliza ni polisi aliua ama ni serikali?
Polisi hapa na.
Ruto na Raila.
Asante. Sasa nisikizeni mzuri. Serikali ambaye inaongoza Kenya hii ni serikali ya broad-based government. Hata William Ruto jana aliconfirm. Na mkiona Raila Odinga alikuwa amekaa hapo mbele, president alikuwa hapo, yani deputy Raila Odinga ndio ako hapo. Alafu president alikuwa hapo mbele, wanachia cabinet. Kwa hivyo serikali ambayo inaongoza Kenya hii ni broad-based government. Polisi ambaye anashuti mtu anafanya kwa amri ya watu wangapi? Wawili. Huyo ni Raila Odinga na William Samoei Arap Ruto. Na tusidanganyane hapa. Vile mnaniuliza story ya Adani. Unajua, acha niwaambie, yule mzee ametuzoea miaka mingi na tutamfunza adabu raundi hii. Hii maneno ya Adani, sisi kama Wakenya hatungekubali more than 1500 employers in JKIA wavutwe kazi sababu ya interest ya Raila Odinga na William Ruto. Hatungekubali hiyo kitu. Raila Odinga anatetea Adani sababu kuna share aliambiwa anapewa, sasa ikameza maji, anaanza kutuambia ameregret. Ende mwambie yule mzee aende Siaya ama sisi tutamshughulikia 2027. Na mimi nataka kuambia hivi wananchi, mimi nataka kuambia, nimemuona Rigathi Gachagua pale Mount Kenya na William Samoei Arap Ruto. Makazi ni oye, makazi ni mpo. Sisi kama makuzo tushikane mikono pamoja. Unajua hawa makuzo wameshika, kuna makuzo wawili makuzo yani Raila Odinga na William Ruto ni makuzo na wameshikana, wako pamoja. Sasa ati sisi Wakikuyu, Waluya, Wakamba, Wakisii, Mijikenda tukishikana, ati hawa makuzo wawili wanalalamika. Niliwaambia bwana, nyinyi makuzo wawili endeni mzaane, kama hamtazaana tutawanyorosha asubuhi. Si wadanganyi. Ati mtoto wetu George Natembeya ako hapo. Matiang'i yako. My friend, Rigathi Gachagua ako hapo. Kalonzo ako hapo. Huyu broker na mtu wa 8 years anaweza kushinda akili. Mtu wa 8 years anaweza kushinda akili. Enda mwambie Rais William Ruto atafute kijana barubaru anaweza mpangia. Ule mzee tutamuosha, tumuoshe ni mmoja 2027. William Ruto, Raila Odinga nyumbani. Nikimalizia, namalizia kabisa.
Order, order.
Mimi nataka kuambia watu wetu kule Western, kule magharibi, kuwa ya kwamba lazima tumshike mtoto wetu George Natembeya kwa mikono miwili. Chama ni DAP. Sisi tumesema kama jamii ya Western tumechezewa kwa muda mrefu. Mzee akatuambia anatupeleka Canaan, akapeleka matunda na asali Nyanza. Sasa saa hii tumesema matunda na asali na Joshua ambaye Yesu Kristo ameweka mkono kule Western anaitwa George Natembeya. Na nataka kuambia Waluya wetu msipotee njia tena, muende kwa maji.
Maji iko na shida mingi sana, inaweza kukuua anytime. Mnanisikia? Maji iko na shida mingi, inaweza kukuua anytime. Mimi ninawaambia watoto wetu, Wamalwa alituacha kwa mlima, pale kwa mlima. Hata Yesu Kristo mwenyewe alipanda kwa mlima na shetani akashindwa. Sisi tumeangalia Rigathi hapo kwa mlima, tunashikana na macousins tuchukue uongozi ya Kenya. Kwa hivyo Manailos, mjipange, tutawanyorosha.
Oya, oya.